Kule Bambali, Senegal, miongoni mwa majina makubwa kabisa ni la nyota wa kimataifa wa Al Nassr ya Saudi Arabia, Sadio Mane. Kwa nini? Kwa sababu ukiachana na uhudumu wake wa kutukuka kwenye timu ya taifa ya Senegal, nyota huyo pia amekuwa mwenye mchango mkubwa. Nyota huyo pia amekuwa ni mwenye mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi hiyo ama ya wananchi wa Mali, akifanya vitu mbalimbali vya maendeleo ikiwamo kujenga hospitali, shule, lakini kadhalika maeneo ya kuabudu, yaani misikiti. Na hapa Tanzania tunaye Mbwana Ali Samatta, nyota wa timu ya taifa ya Tanzania ama nahodha huyu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa huko barani Ulaya. Yeye pia katika kufuata nyayo za mchezaji huyu wa soka mkubwa kabisa barani Ulaya Sadio Mane, ameona fursa ya kuwahudumia wananchi wa Pwani, ambapo hapa ni Kidibwa Vikindu, mkoa wa Pwani. Mbwana Ali Samatta naye ameona ajenge msikiti kwa ajili ya wananchi ama watu wa hapa wapate eneo la kupata huduma ama kujihudumia katika masuala mazima ya kiimani. Msikiti huu ni miongoni mwa misikiti mingi ambayo imekuwa ikitoa huduma za kiimani kwa waumini wa dhehebu la Kiislamu.
Naam, kwa kweli historia ya eneo hili kipindi cha hapo nyuma kidogo, katika takribani kama miaka miwili mitatu, tulikuwa ni katika mazingira magumu sana, hususani katika swala zima la kiibada. Lakini baada ndugu yetu kuliona hili, basi na imani ndo akachukua hatua hii, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaswalia maeneo ya maduka mawili huko ni kando kidogo na hapa, lakini pia kuna msikiti mwingine upo huko chini, Masjidi Lipala huko, nao pia uko kando kidogo na haya mazingira. Kwa hiyo Waislamu wa maeneo hayo walikuwa wanapata changamoto mbalimbali, hususan katika swala za asubuhi, insha. Hizi ni swala ambazo kwa kweli zinakuwa ni changamoto kutoka katika eneo hili kuelekea katika maeneo mbali kidogo. Kwa hiyo baada ya kugundua hili ndugu yetu basi aliweza kufanyaje kutafuta eneo katika maeneo, na limepatikana ile eneo, na kwa uwezo wa Allah basi alianza ujenzi wake, na mpaka kufikia sasa tunasema kwamba msikiti umekamilika kwa asilimia kubwa, japo kuna baadhi ya vitu kidogo ndo anaendelea kuviweka sawa. Lakini kwa hatua ya sasa tunasema kwamba yani changamoto ya kiibada kwa maeneo haya yamekwisha.
Sawa sawa. Na umetoka kuzungumza vizuri kwamba kwa wakati huo kabla ya kujengwa msikiti huu mlikuwa mkitumia ama mkitembea umbali mrefu sana kupata huduma hii ya kiibada. Labda watu wanatamani kufahamu zaidi. Ukisema umbali mrefu unamaanisha muda gani mlikuwa mkitumia mpaka kwenda kwenye misikiti mingine ambayo iko karibu kabla ya msikiti huu kujengwa?
Muda inategemea utaenda kwa usafiri gani, lakini kama utatumia miguu kwa miguu basi unaweza ukachukua labda dakika 45 au nusu saa au lisali moja, inategemea na uwepesi wa mtu. Sasa kama vile watu wengine wanakuwa ni wazee, kwa kuweza kuhimili vishindo virefu namna kama hiyo inakuwa kidogo ni changamoto, lakini kwa vijana tunaweza kusema tunaweza tukajipinda tukaenda, lakini kwa mtu ambaye ni mtu mzima inakuwa kidogo ni changamoto kwake.
Sawa sawa. Na tulipata nafasi ya kuzungumza off mic, ukatueleza kwamba we ni miongoni mwa watu ambao kitaaluma mmehusika pia katika ujenzi kwa maana ya rangi ama ubunifu wa rangi ndani ya msikiti huu kwa kiasi kikubwa umeufanya. Labda unaweza ukawaeleza watu kwa ufupi nini ambacho kilikuwa ni changamoto kubwa kwako katika utekelezaji wa jukumu hilo la kupaka rangi kwenye msikiti mpaka hapa tulipo.
Changamoto zipo za kawaida tu, lakini kiufundi, kwa sababu unajua mtu ukishakuwa na uzoefu wa kazi yako haikusumbui. Kwa mimi nilikabidhiwa hapa Kufanya finishing ya msikiti, rangi, na nashukuru mpaka kufikia hatua sasa nimeweza kuikamilisha vizuri. Kwa changamoto zilikuwepo za hapa na pale. Unajua tena unapokuwa wewe ndo mwenyewe kama engineer unakuwa na vijana ambao watakuwa na pia wanafanya hizo shughuli, manake issue ni kuwasimamia mpaka inafikia hatua kwamba kitu kinakamilika, lazima utumie pia akili ya ziada ili mradi unachokusudia kile kitu kiweze kukamilika. Kwa hiyo tunashukuru niliweza kushikana nao vizuri kwa kile ambacho wale tuseme msimamizi mkuu wa msikiti huu baada kunikabidhi hilo jukumu niliweza kulitekeleza vizuri, na tulikuwa tunashirikiana vizuri, kwa sababu siku zote ushirikiano basi ndo unafanikisha malengo. Kwa hiyo mimi tuliweza kushirikiana nao vizuri na huyo ndugu yangu ambaye ni msimamizi wa SAMATTA, maana yake msimamizi mkuu wa msikiti huu ambaye yeye amekabidhiwa na nani? SAMATTA, lakini pia na vijana wangu kufikia hayo malengo. Kwa hiyo kama unavyoona msikiti tumedesign design mbalimbali ambazo tunaweza kusema ni ngeni katika mazingira yetu, lakini kutokana na ubunifu na ufanisi wa kazi yangu ambayo ninayo, basi nimeweza kutengeneza kitu ambacho kinaonekana hiko.
Okay, sawa sawa. Na kwenye hili la ubunifu, wengi wamekuwa wana njia nyingi za kuchukua mawazo haya ya kibunifu. Wengine huchukua labda kutoka ng'ambo, kwa maana ya kuangalia design za maeneo mengine, whether ndani au nje ya nchi. Wewe kwako ni wazo lilitoka kichwani?
Kuangalia labda kwenye mitandao ni sawa, tunaangalia. Unajua unapoangalia kwenye mitandao lengo ni kupata tu, unapoona kitu kigeni na wewe ndio una katika kichwa chako unafikiria kwamba nimeona kitu hiki, je, mimi naweza nikakifanya kitu kama hiki au zaidi ya kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo ndo unaweza kufanya kitu kama hiko. Kwa mfano misikiti mingi tumezoea kwamba kuna kuwaga na skirting ile ya tiles, afu juu kule kuna kuwaga na rangi. Sasa katika msikiti huu ni tofauti, maana yake yani ile skirt, ile tiles hatujapiga kwenye ukuta, tumeiweka decoration fulani kama hizo ambazo maana ukigusa hapo inakuwa ni kama tiles, lakini sio tiles. Ina maana hiyo nayo inakuwa nini, haichafuki. Kwa hiyo ni katika ubunifu, kwa sababu ukiangalia kwa mbali mtu anaweza kaona kwamba ile ni tiles au kitu gani, lakini sio tiles hiyo. Hiyo ni ubunifu tu ambao tumeufanya hapo. Lakini pia ukiangalia katika hizo nguzo umeona kama unavyoona kuna hivyo vioo pia tumeweka humo. Kwa hiyo ni katika yote ni katika mazingira ya kiubunifu.
Kuna kitu gani cha tofauti sana ambacho wewe uliona ukilete katika ubunifu wako kuhusiana na kile ambacho umekifanya mpaka sasa?
Vitu vya tofauti vipo na ni vingi, kwa sababu unajua huwezi kuviweka vyote katika msikiti huu, maana itaonekana kama inakuwa ni uchafu wakati mwingine, japo ni urembo. Kwa hiyo vitu vipo, ina maana kama zinapatikana pia fursa nyingine, basi vitu vipo, kwa sababu maadamu vitu vinatoka kichwani, unavifanya tu.
Sawa. Msikiti huu ni mkubwa sana Sheikh. Msikiti ni mkubwa na wewe umefanya kazi ya decoration ama upakaji rangi wa msikiti huu. Ningependa kufahamu au pia watazamaji wetu wangependa kufahamu ni muda gani ulitumika mpaka kukamilisha shughuli zote za upakaji rangi, lakini
Muda ambao tumetumia kukamilisha hii hatua ya finishing ya rangi ilichukua kama takriban ni mwezi mmoja hivi, mwezi mmoja tu. Na hii unajua ni kutokana na changamoto tu mbalimbali. Wakati mwingine unaweza Mbwana SAMATTA anaweza akatuma pesa, wakati mwingine kumtumia kiongozi. Unajua kuna pesa kutoka nchi jirani kuelekea kwenye nchi hii kidogo, na kuna mambo ya kibenki benki lazima zipitie pitie. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine inachelewa kidogo kwa ajili ya kununua labda vifaa hivi na vile. Lakini kiufupi ni imekuwa ni hivyo kama ni mwezi mmoja tu. Lakini jambo lingine katika vijana ambao unazungumzia kwamba tulikuwa na labda vijana vingapi, vijana ambao walikuwepo hapa Walikuwa ni kama vijana 6 ambao nilikuwa nao, na mimi mwenyewe kama ni wa 7 hivi. Japokuwa kuna wakati mwingine vijana hao wao nilikuwa naweza kuwahamisha kidogo kuwapeleka katika sehemu zingine ambazo wakati mwingine unajua unapokuwa na kazi kama hii, kunakuwa na kazi nyingine pia zinapatikana. Kwa wakati mwingine nilikuwa na au naweza kuwabadilisha kuwapeleka sehemu zingine, wengine wakabaki hapa tunaendelea na kazi. Kwa hiyo ili mradi kwamba kazi inafanyaje, inaendelea.
Ujenzi ni gharama kubwa sana. Na gharama hizi zinatokana na materials hizi ambazo zinatumika kwenye ujenzi kuwa ni gharama pia. Lakini pia kuna gharama za usafirishaji na vitu kama hivyo. Watu wengi pia wanapenda kufahamu angalau kwa makadirio ni zoezi hili zima la upigaji rangi kwako lilikukosti kama kiasi gani, kama uliyekuwa msimamizi mkuu wa taratibu huu?
Siwezi kuitathmini moja kwa moja hiyo pesa, kwa sababu unajua mambo mengine yanakuwa ni ya kiufundi, huwezi kubainisha manake moja kwa moja bana ulipata kiasi gani au ulifanya kazi hii kwa kiasi gani cha pesa. Hiyo wakati mwingine inakuwa ni siri ya fundi. Lakini haikuwa mbaya sana kwa sababu Mbwana aliweza kujitoa katika hili kwa vile aliamua kufanya jambo hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi halikuwa ni jambo gumu sana. Ilikuwa ni jambo la kawaida tu kwamba bana baada ya kuzungumza katika ile kiwango cha pesa ambacho kinahitajika, basi haikuwa ni jambo la uzito sana, ilikuwa ni jambo la kawaida. Basi na kazi ikawa ni ya kawaida.
Labda ninapenda kufahamu nyinyi kama waabudu wa msikiti huu mnamchukulia Mbwana Ali Samatta kama mtu wa namna gani kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana naye, na unaweza ukamwelezea vipi
Sisi waumini, kwa sababu mimi mwenyewe ni muumini wa haya maeneo, kwa sababu naishi karibu na huu msikiti, na nashukuru nimebahatika pia wamenichagua mimi kama katibu wa msikiti. Kwa hiyo tukimzungumzia Mbwana Samatta kutokana na jambo hili ambalo amelifanya, ukweli katika hali ya watu wa maeneo haya, Mbwana Samatta wanamchukulia kama ni muumini mwenzao, Muislamu mwenzao, kwa sababu siku zote sifa ya Uislamu manake licha ya kufanya ibada, lakini pia tumeambiwa tutoe sadaka au vile ambavyo tunavimiliki. Kwa hiyo mwenzetu aliweza kutambua hilo na ameweza kujitolea msikiti kama huu hapa, manake tunamhesabia kama ni mcha Mungu naye, kwa sababu mpaka mtu unatoa kile cha kwako, manake ni kwa sababu ya ucha Mungu ambao hupo ndani ya moyo. Kwa hiyo tunamuhesabia kama naye pia ni miongoni mwa wacha Mungu ambao wameweza kufanyeje kutoa kile ambacho anacho.
msikiti huu mpaka sasa hivi unahudumia watu wangapi? Maana tunajua tu capacity yake kwamba ni kubwa, unaweza ukachukua watu wengi, lakini labda wale ambao wako kwenye registry yenu ambao mnajua kabisa ni waumini wa hapa wanapata huduma za hapa moja kwa moja ni wangapi, na labda ipi mipango yenu katika kuhakikisha mnapata nafasi ya kuhudumia watu wengi zaidi?
Kapasiti au uwezo wa msikiti ni kwamba msikiti ni mkubwa, na msikiti unachukua takriban ya watu kama 1500. Japo kwa sasa idadi hiyo bado haijaweza kufikia hata tuseme nusu yake, bado haijaweza kufikia wala hata robo yake bado, kwa sababu ukizingatia na mazingira bado hayajawa na watu wengi, kwa sababu bado maeneo hayajajengwa bado, na ndio kwanza watu wanafanyaje, wanaendelea kujenga na kuhamia. Kwa hiyo kwa sasa hivi msikiti mashallah watu wanapatikana, wapo takriban kama watu 50, 100 kwa sasa hivi ambao wanafanya ibada, wapo wanafanya ibada. Lakini pia msikiti una madrasa huko, una watoto takriban 100 wanasoma madrasa hapa. Japokuwa bado pia tuna changamoto ya madrasa, madrasa yenye jengo la madrasa kwamba bado halijapatikana, japo na hili pia tulishazungumza naye mwenyewe Mbwana Samatta amesema kwamba lipo katika mipango yake. Lakini kwa sasa watoto wanasomea huko ndani kwa Kwa wanawake huko, yani katika ile sehemu ya wanawake ndio watoto wanasoma kule. Wanapata nafasi ya kupata elimu hapa.
Na mwitikio labda kwa wananchi hususan hawa vijana wadogo ambao wanapata nafasi hii ya kupata elimu kuhusiana na masuala ya dini iko vipi kwa maeneo haya?
Mwitikio ni mzuri. Mwitikio ni mzuri kwamba watu wanahamasika hivi. Kila siku tunapokea watoto hapa, tunapokea watoto ambao wanajiandikisha na kujiunga na elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kila siku hapa, yani ikifika tuseme tunaweza kusema labda kwa wiki tunaweza kupokea labda watoto takriban hata watatu wanne, tunapokea. Kwa hiyo kwamba kila siku tunatumaini kwamba msikiti utakuwa unafanya kazi.
Labda watu pia wangependa kufahamu msikiti umebahatika kupewa jina gani, lakini pia hizo shughuli ama maandalizi mazima ya shughuli za kuandika hilo jina ama kuchora hilo jina unatarajiwa kufanyikaje na utaratibu wake umekaa vipi?
Utaratibu wa kuchora jina la msikiti upo, na hivi leo hii nimetoka kuongea na yule msimamizi mkuu wa MBWANA SAMATTA. Amesema kesho atakuja kwa ajili ya zoezi hilo. Ina maana kesho atakapofika ndio ndipo tutaangalia tunachora jina gani, lakini alijaribu tu kunidokeza kwamba tutachora jina la MBWANA SAMATTA. Sasa kama kutakuwa na maneno mengine ya kuongezea, basi na imani kesho atakapofika hapa ndio tutajua sasa tunafanya vipi katika hatua hiyo ya uchoraji.
Kama uongozi wa msikiti, labda nyinyi mawazo yenu kuhusiana na swala la jina, au umebariki kile ambacho wametoa kama mawazo?
Sisi kama uongozi wa msikiti hatuna shaka juu ya hili ambalo fikira ambayo yule kiongozi amezungumza. Kwa hiyo sisi tunasema bwana afike hapa, akishafika hapa basi tutakachoweza kukubaliana ndio kitafanyika, hamna shida katika hilo.
Sawa sawa. Wakati huu Sheikh, ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na watu wanaendelea kujizolea thawabu kwa kushiriki. Labda kwa hapa kwa kawaida, huko maeneo mengine kumekuwa na taratibu mbalimbali za labda kufuturisha waumini au waumini fulani kujitolea kwa ajili ya taratibu hizo. Najua ni mapema sana tangu msikiti umefunguliwa, lakini labda hili nalo limekaaje kwa upande wenu?
Hili lipo katika miongoni mwa majambo ambayo tumeyakusudia kufanya hivyo, na pia tulishawahi kulizungumzia na yule msimamizi wa MBWANA SAMATTA, akasema hilo nabii pia tufanyeje, tufutulishe hapo kama itakuwa ni safari moja ama hata mbili pia. Kwa hiyo ndio maana tunakuambia kwamba kesho atakapofika ndio na imani majambo yote tutayapanga kwamba tutafuturisha lini na itakuwa ni tuseme mara ngapi, kwa sababu mwezi si bado ndo kwanza. Mwezi ngapi leo? Mwezi ngapi Sheikh? Mwezi 5, lakini pia kwa 6. Kwa hiyo bado tupo katika hatua ya mwanzo ya mfungo. Kwa hiyo bado mapema mno, na imani tutaweza kulifanya hilo jambo. Wapo akina mama nao pia tunashirikiana nao kwa vizuri mno, nao pia wana majambo yao pia ya kuwafikishia siku ya sherehe. Kwa hiyo harakati zipo zinaendelea, harakati zinaendelea. Kwa maana tunachokusudia hapa, lengo ni kuwakusanya vijana wetu. Unajua siku ya sikukuu kuna kuwaga na michezo mbalimbali na inakuwa na matamasha mbalimbali kwa yanayompendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia na yale ambayo sasa lengo ni kuwalinda watoto wetu kwamba wasiende katika mazingira mabovu. Manake lengo hapa ni kuwalea, na ndio maana tumepanga kwamba tutengeneze tamasha hapa kwa ajili ya kuwakusanya wananchi wa eneo hili.
Tuseme Waislamu na Wakristo wote kwa ujumla. Ina maana tutakapokuwa tumekusanyika pamoja, watu wanaangalia michezo, wengine wanashiriki katika michezo, basi itakuwa ni jambo la kheri, kwa maana tutawapelekea vijana wetu kuwatunza vizuri, lakini pia kuto yaendea majambo ambayo sio rafiki kwa watoto.
Mtazamaji wa Global TV Online, mara baada ya kupata kuyasikia mengi ama kufahamu mengi kuhusiana na msikiti huu wa Samatta, msikiti ambao umejengwa na nyota wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta, na umepata kufahamu mengi kuhusiana na yale ambayo yanahusiana na msikiti huu, kuanzia namna ambavyo umekuwa decorated ama kujengwa kwa kunakshiwa, lakini pia kutokea hapa Kidibwa Vikindu, mkoa wa Pwani. Mimi ni Joel Thomas, nyuma ya kamera alikuwa hapo Hirali Daudi akihakikisha picha yake inakuwa ng'avu kabisa, kama ambavyo jina lake linafahamika HD, lakini bila kumsahau Marco Mzumbe ambaye pia alikuwepo akihakikisha unapata matangazo haya kwa uzuri kabisa. Mrushaji wa drone ni Hirali Daudi.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.